Yami Yami, popote ulipo, tumekufikia. Fungua Android yako, subscribe, like, comment na share. Yami Yami TZ.
Tusingetaraji vile vile katika sikukuu kama hii watu wakawa wanauza dawa za kulevya, tusingetaraji. Niombe sana jamii ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, tuungane, tuwe wamoja, tushikamane kupiga vita matendo yasiyokuwa ya Kiislamu, hasa katika nyakati hizi. Nyakati hizi ni nyakati muhimu kwetu. Kila mmoja wetu anapaswa kuwa na furaha. Unapombaka mtoto wa mwenzako, unamnyima furaha mtoto na mzazi wake, unainyima furaha jamii inayokuzunguka. Niombe sana Waislamu wenzangu, tushikamane na tuiunge mkono serikali katika kupiga vita jambo hili. Kwa hiyo leo hii tumekutana hapa kuja kuendeleza mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu wakati huo watu walikuwa wakitunga mashairi kwa namna mbalimbali kwa lengo la kufikisha ujumbe wa aina mbalimbali. Hivi nanyi leo hii tayari mmeshafikisha ujumbe na mtaendelea kufikisha ujumbe kwa namna ya njia ya kaswida. Namna hii haikukatazwa na dini yetu, inakubaliwa na dini yetu. Kwa hiyo niwapongeze wazazi na walezi waliokuja hapa na watoto wao. Mmefanya chaguo sahihi na mumekuja mahali sahihi kuja kusherehekea Idi yenye mnasaba na dini ya Kiislamu. Wako wazazi na walezi hivi sasa wanapanga kwenda disco, kwenda kusherehekea Idi al-Hajj. Hivi jamani, vina uwiano hivyo? Mimi siku ya leo nimeshatengua uteuzi wa masheha wawili walioruhusu kupiga ngoma hadharani kwenye viwanja vya mpira kusherekea Idi al-Hajj, wakati nilishakataza jambo hilo tokea sikukuu ya mfunguo mosi. Niendelee kusema tu kwamba sitovumilia katika muda wote nitakaokuwa na dhamana ya kuongoza ngazi yoyote niliyopewa heshima ya kuongoza katika nchi hii, kwa wale ambao wanakiuka maadili ya mambo yanayoendana na dini yao ya Kiislamu. Haikubaliki. Tukianza kuyaacha haya madogo madogo, tutakuja kushindwa kuyaondoa makubwa. Tukiyadhibiti haya madogo, tunajipa nafasi ya kukinga makubwa yasitokee. Utashi si jambo la kutusukuma kwenye hili. Ninajua wako watakaochukia hili, lakini kwa vile walio wengi wanalikubali na Mwenyezi Mungu yuko radhi, sina tatizo nalo. Watachukia leo kwa kutokufahamu, watakumbuka na kujutia kesho baada ya kufahamu. Hili ni jambo ambalo kwa pamoja tunapaswa kulipiga vita. Tusipopiga vita hilo, athari yake na hatari yake ni kubwa. Siku moja tu iliyopigwa ngoma jana, mtoto mmoja ametoroshwa na ndoa ya mkeka moja imetokea. Siku moja tu, katika eneo moja tu. Halafu ukiacha hayo yatokee, tuje tujiulize baadaye kwamba imekuwaje, kumbe tulishindwa kudhibiti matendo madogo. Kwa hiyo Yami Yami na wenzetu wa Sauti za Waridi, nikupongezeni sana kwa utaratibu wenu mzuri. Ningeliomba na ningependekeza sana taasisi nyingine na maeneo mengine wakaiga mfano huu wa Yami Yami wa kuendesha sikukuu za namna hii. Wakiiga jambo hili, badala ya kuwa mtoto wako kaenda sikukuuni una hofu, basi utakuwa na uhakika kuwa mtoto kaenda sikukuuni una amani, amekwenda mahali salama na unaamini atarudi salama. Yale makubwa ya Mwenyezi Mungu ya ajali na mengineyo hatuna vya kuyaepuka, ni mipango yake.
Yami Yami TZ tumekufikia. Tumekufikia.